واليوم إن شاء الله تعالى معنا الضابط الثالث للإصلاح. Mbele yetu tuna kidhibiti cha tatu cha islah عند أهل السنة والجماعة. الضابط الثالث للإصلاح wanasema ni العلم قبل القول والعمل. Kidhibiti cha tatu au tunaita kipengele elekezi cha kuyatengeneza mambo yaliyoharibika kwa watu wa sunna na jamaa, wanasema ni al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, ni elimu kabla ya kusema chochote na kabla ya kufanya lolote. Kwa hivyo basi, mjinga yoyote, na yani maelekezo ya ufafanuzi, mjinga yoyote au kwa lugha nyepesi, mtu asiyekuwa na elimu katika nafsi yake, basi hawezi kuwa ni muslim, hawezi kuwa ni msuluhishaji, mtu wa kuyatengeneza mambo. Alislahu barakallahu fikum la yataatta min aljahil, kutengeneza mambo yaliyoharibika haiwezekani kupatikana kwa mtu mjinga. Ayuha nas ibadallah, i'lamu hafidhakumullah anna at-ta'alluma laysa ikhtiyaran yaf'aluhu man shaa wa yad'uhu man yasha. Nataka mfahamu ndugu zangu Waislamu kwamba suala la kujifunza elimu ya dini sio jambo la khiari, ikawa analifanya anayetaka na analiacha anayetaka. La, hapana. Wa innama huwa wajibun ala kulli muslimin mukallafin balighin aqilin min adh-dhakari wal untha. Tulikuwa nao sana hawa makundi mengi mengi, na wahadhiri wa Bible wakongani mashehe wakubwa wakija msikitini humu maskini wanapewa vinara wazungumze, lakini hawajui dini. Ma yaarifuna alquran wama yaarifuna alaqida wama yaarifuna sharia, wanachokijua ni baadhi ya mistari ya Bible, na wamefanya ndio msingi wa da'wa yao. Tuliwahi kuwazungumza hawa na kuwakosoa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يا معشر المسلمين حفظكم الله، بعد الحمد والثناء على الله عز وجل، ثم الصلاة والسلام على المصطفى محمد. Allah subhanahu wa ta'ala Ametukusanya kwa mara nyingine katika Jumaa hii tukiwa tuna mfululizo wa maudhu muhimu katika kufafanua manhaji yetu, almanhaju salafi, manhaju ahli sunnati wal jamaa. Na tunaizungumza manhaji yetu katika mfululizo wa hutuba hizi, na leo ni takriban hutuba ya 5, tukigusia dhawabitul islah inda ahli sunnati wal jamaa, vidhibiti vya kutengeneza yaliyoharibika mbele ya ahli sunnati wal jamaa, mbele ya as-salafiyin, mbele ya ahli al-hadith, at-taifati al-mansura, al-firqati an-najiyah, al-ghuraba. Wao wanazingatia nini katika da'wa yao, katika manhaji yao kwenye jambo la islah? Bila shaka mna kumbukumbu nzuri, tumeshazitaja dhabit mbili min dawabit al-islah pamoja na utangulizi uliotangulia katika khutab zilizopita. Waliyom insha Allah taala maana ad-dhabit الثالث lilislah. Mbele yetu tuna kidhibiti cha tatu cha islah inda ahli sunnati wal jamaa. الضابط الثالث للإصلاح wanasema ni al-ilmu qabla al-qawl wal-amal. Kidhibiti cha tatu au tunaita kipengele elekezi cha kuyatengeneza mambo yaliyoharibika kwa watu wa sunna na jamaa, wanasema ni al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, ni elimu kabla ya kusema chochote na kabla ya kufanya lolote. Kipengele hiki barakallahu fikum ni kipengele nyeti sana, kwa sababu mazungumzo yote ambayo tutayazungumza yawe ni ya tauhid, yawe ni ya sunna, yawe ni ya amal, yawe ni ya ibadat, yawe ni ya muamalat, yawe ni mambo ya manahiju da'wa, al-akhlaq was-suluk, mambo yote kwa ujumla yanakihitajia kipengele hiki. Hichi ni kipengele ambacho kinaingia kila mahali kwenye huu Uislamu. Al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, elimu kabla hujasema chochote na kabla hujafanya lolote. Ayuha nas ibadallah, i'lamu hafidhakumullah anna at-ta'alluma laysa ikhtiyaran yaf'aluhu man shaa wa yad'uhu man yasha. Nataka mfahamu ndugu zangu Waislamu kwamba suala la kujifunza elimu ya dini sio jambo la khiari, ikawa analifanya anayetaka na analiacha anayetaka. La, hapana. Wa innama huwa wajibun ala kulli muslimin mukallafin balighin aqilin min adh-dhakari wal untha. Hakika si vinginevyo ndugu zangu, jambo la ilmu ni jambo la wajibu juu ya kila Muislamu aliyekalifishwa na sheria, mtu ambaye tayari sheria inampatiliza, akipatia huandikiwa thawabu, akikosea anastahiki madhambi. Mukallaf, aliyekuwa baligh, aliyekuwa na akili timamu, katika wanaume na wanawake, jinsia zote mbili, adhakaru wal untha. Suala la ilmu ni jambo la lazima na si jambo la kujichagulia na kujiamulia. Wa wajhu alwujub Na ni kwa namna gani ilmu inakuwa ni wajibu? Ule wajibu ambao unaielekeza ilmu ya dini ikawa ni wajibu kivipi? Wa wajhu alwujub li'annahu yahrumu 'ala almuslimi an yuqdima 'ala qawlin au fi'lin hatta ya'lama hukma Allah fihi, kwa sababu ni haram, inaharamika kwa Muislamu kuliendea jambo ima la kauli au jambo la kimatendo, ni haramu kwake yeye hata ya'lama hukma Allah fihi, mpaka afahamu mtu hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo. Walihadha bawwaba al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, imamun min a'immati al-hadith, ameweka mlango al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ni imamu mkubwa huyu katika wanawachuoni wa hadithi, hakuna asiyemfahamu. Ameweka mlango fi kitabil ilm, katika mlango wa ilmi ndani ya sahihi yake akasema babul ilmi qabla alqawli wal amal, huu ni mlango wa elimu kabla ya kusema chochote na kabla ya kufanya lolote. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Fahamu, ifham, fahamu kwamba hapana mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kisha taka msamaha kwa ajili ya dhambi lako. Al-amalu ba'da al-ilm, amal inakuja baada ya ilm, ni sawa sawa min al-a'mal al-qawliyya au al-fi'liyya. Hapa al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala fi al-Fath anasema al-Hafidh, qala Ibn al-Munayyir Abu al-Abbas Qadhi al-Iskandariya rahimahullah ta'ala, anamnukuu na al-Imam Ibn al-Munayyir anafahamika kwamba anasherehesha zile anawin za al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, na ana kitabu maalum kwa ajili ya kazi hii. Katika aliyosema, na hapa ananukuliwa na al-Hafidh Ibn Hajar, anasherehesha mlango aliotaja al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwa kusema babul ilmi qabla al-qawl wal-amal. Yaqulu rahimahullah, arada bihi anna al-ilma shartun fi sihhati al-qawl wal-amal fala yu'tabarani illa bihi fahuwa mutaqaddimun alayhima li'annahu musahhihun lin-niyya al-musahhihatu lil-amal. Yaqulu al-imam Ibn al-Munayyir rahimahullahu ta'ala, arada bihi, amekusudia al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala walilolitaja hapo juu la ilmu, anna al-ilma shartun fi sihhati al-qawl wal-amal, kwamba ilmu ni sharti madhubuti kabisa katika kusihi kauli na kusihi amal. Fala yu'tabarani illa bihi, mawili hayo hayazingatiwi, kauli na amal havizingatiwi ila kwa hiyo elimu. Fahuwa mutaqaddimun alayhima, kwani hiyo elimu ni yenye kutangulia juu ya viwili hivyo, juu ya alqaul wal amal. Li'annahu musahihun linniya, kwa sababu ilmu ndiyo yenye kusahihisha nia. Almusahihatu lilamal, nia ambayo ndiyo yenye kusahihisha amali. Ukiusoma mlango huu tu, hadha at-tabwib lilimam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, na maelezo haya shurah min ulama al-hadith, utafahamu msingi walioutaja ahlus-sunna kwamba miongoni mwa dhawabit za islah ni elimu kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Msingi huo una mashiko makubwa. Lakini barakallahu fik, ziada ya haya ambayo tumeyataja, zimekuja adilla nyingi min alkitabi was sunna zikizungumzia uwajibu wa elimu kwanza kabla ya chochote. Sasa tutataja baadhi ya adilla min alkitab, kisha tutaje baadhi ya adilla min as-sunna, na kisha tuje tutoe ufafanuzi mfupi wa msingi huu madhubuti.
Miongoni mwa adilla za kwenye Qur'ani ziko nyingi sana, nitachagua baadhi ya ayat. Ni aya katika suratul A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja adadan min almuharramat al'idham. Ametaja katika aya hii idadi kadhaa ya mambo yaliyoharamishwa ambayo ni mambo makubwa dhambi lake. Miongoni mwa yaliyotajwa ni mtu kusema, kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala bila ya ilmu, kuzungumza kwa ujinga. Pakisemwa kuzungumza mimbabi au la kufanya, kufanya kwa ujinga ni mambo yasiyofaa, ni katika muharramat. Qala Allahu azza wa jalla, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri alhaqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul, sema Muhammad waambie, innama harrama rabbi alfawahisha, hakika si vinginevyo ameharamisha Mola wangu machafu, madhambi yenye kusifika kwa sifa ya uchafu, kaliwati wa zina, kama liwati na zina na mfano wa hayo, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyodhihiri katika madhambi hayo na yaliyojificha, yale yenye kufanywa dhahiri shahiri na yale yenye kufanywa kwa siri, yote ni haram. Wal ithma, na ameharamisha madhambi, wal baghy bighairi alhaq, na kufanya uadui kuwafanyia wengine pasi na haki. Lakini wa antushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, kadhalika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho hajakiletea hoja. Baada ya hayo likaja hili ambalo twalikusudia, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Min almuharramat al'idham ni nyinyi kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo hamjui, mkazungumza kwa ujinga kuhusu Allah, kuhusu dini yake, kuhusu mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuhusu dini kwa ujumla na mafundisho yake. Kuzungumza kwa ujinga ni katika muharramat, ni katika mambo yaliyokatazwa. Bali kuzungumza kwa ujinga katika mambo ya dini kumetajwa kwamba ni katika mambo yenye kushawishiwa na shaitani, ni amrun shaitani, ni jambo la kishaitani. Watu wenye kupenda kuropoka kwenye dini pasi na ilmu, basi adilla zimeashiria wanachochewa na shaitani. Na wewe niambie ndugu yangu Muislamu, hivi pana jambo zuri la kheri litokee kwa shaitani? Shaitani ana milango ya kheri, mwenyewe ni shari na analingania watu kwenye shari, na anafurahia hasa watu wakiifanya shari na kuipromote shari. Sasa miongoni mwa mambo ambayo ni katika vichocheo au machochezi ya shaitani ni kuzungumza pasi na ilmu. Mfano ukisoma katika suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonya na shaitani akituambia, wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, na wala msifuate nyenendo njia za shaitani, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui wa wazi kabisa. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha, hakika si vinginevyo anawaamrisheni nyinyi mambo mabaya, madhambi, uadui na mfano wa hayo, kadhalika na mambo machafu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika zile chagiza za sheitani, na anawahamasisha mseme kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala yale msiyoyajua. Bali mfano wa aya hii katika kuonyesha hii ni kazi ya sheitani ni aya katika suratul Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid, na kuna katika watu ambao wanafanya mijadala kumuhusu Allah, wanafanya mabishano kumuhusu Allah bighairi ilmin, pasi na ilmu yoyote. Nini kimewafanya wakawa hivyo? Kwa nini wapenda kubishana katika ujinga? Wayattabi'u kulla shaytanin marid, na wanamfuata kila shaytani aliyeasi.
Sasa suala la kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala bila ilmu, ukiacha kama ni katika muharramati al-idham, bali ni katika mambo ambayo yanapendwa na yanashawishiwa na sheitani. Hii ni ishara kwamba ni jambo baya la kuzungumza au kufanya kwa ujinga. Hizo ni baadhi ya ayati kama ushahidi wa kwanza. Ushahidi mwingine kwenye Qur'an ni aya katika suratul Isra aya 36 na kuendelea. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu ay wala tattabi', usifuate ma laysa laka bihi ilmun, lile ambalo huna wewe kwalo ilmu, usifuate lile ambalo huna ilmu nalo. Inna sam'a, hakika masikio, wal basara, na macho, wal fuada, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vitakuwa ni vyenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masikio yataulizwa kile ambacho yamesikia, macho yataulizwa kile ambacho yameona, kadhalika moyo. Sasa waambiwa usifuate usiokuwa na elimu nayo. Hapa al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir Abu al-Fida katika tafsiri yake Tafsirul Quran al-Azim asrada adadan min aqwali salaf fi tafsiri hadhihi al-aya, ametaja jumla ya maneno mazuri ya salafu salih min al-ulama al-mutaqaddimin wakiisherehesha aya hii, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Baada ya kuyataja hayo maneno yao yote, kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wa huwa yualliq, anatia ta'liq ala kalami salaf na kusherehesha. Al-Imam Ibn Kathir akasema, wa madhmunu ma dhakaruhu anna Allah ta'ala naha 'anil qawli bila ilmin bal bidhanni wat-tawahhumi wal khayal. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir, wa madhmunu ma dhakaruhu, na mjumuisho wa kile ambacho wamekitaja salaf kwenye aya hii, anna Allah ta'ala, ni kwamba Allah ta'ala naha, amekataza anil qawli bila ilm, kusema pasi na ilmu, bal bidhann, bali kusema kwa dhanna, watawahhumu, na kwa hisia, wal khayal, na kwa fikra. Amekataza hayo kwa sababu yote haya si ilmu. Kuzungumza kwa dhanna, kuzungumza kwa hisia tu, kuzungumza kwa fikra tu, sio ilmu. Haya yote yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii katika sura al-Isra. Kadhalika miongoni mwa adilla za kwenye Qur'an za kuthibitisha msingi huu wa kuto kusema chochote wala kufanya chochote ila kwa ilmu ni aya katika suratul Hujurat. Talabatul ilmi wamehifadhi sura hii, aya ya kwanza kabisa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, la tuqaddimu, msitangulize la kwenu, msitangulize maneno yenu, baina yaday Allahi wa rasuli, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wattaqullah, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha sami'un alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu na ni mjuzi. Al-Imam al-Allama al-Mufassir al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala fi tafsiri anasema, ay la tuqaddimu qawlan wala fi'lan baina yaday Allahi wa qawli rasulihi wa fi'lihi. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ay maana yake la tuqaddimu qawlan, msiitangulize kauli yoyote, wala fi'lan, wala kitendo chochote, baina yaday Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qawli rasulihi, na mbele ya kauli ya mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa fi'lihi, na mbele ya kitendo cha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Asema fima sabiluhu an ta'khudhuhu anhu, katika yale ambayo utaratibu wake ni nyinyi kuyachukua kwake. Mwachieni kazi hiyo basi, msijitie kimbelembele. Fima sabiluhu an ta'khudhuhu anhu, katika yale ambayo utaratibu wake ni nyinyi kuyachukua kwake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min amri dini wa dunya, katika mambo ya kidini na mambo ya kidunia. Waman qaddama qawlahu au fi'lahu ala ar-rasul, yaqul al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, na yoyote atakayetanguliza kauli yake au kitendo chake ala rasuli, juu ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqad qaddamahu ala Allah azza wa jalla, atakuwa ametanguliza mbele ya Allah azza wa jalla, lianna ar-rasula inma ya'muru an amri Allah azza wa jalla, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuna anachoamrisha isipokuwa ni kinachotokana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa yamenifurahisha maneno mazuri ya al-Imam al-Humam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi katika I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Ukisoma alikuwa akizungumzia aya hii kadhalika, juzuu ya kwanza ukurasa wa 41, يقول الإمام ابن القيم رحمه الله wala taqulu hatta yaqula, na msiseme nyinyi Waislamu mpaka aseme Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala ta'muru hatta ya'mura, na wala msiamrishe mpaka amrishe. Wala tuftu hatta yufti, na wala msitoe fatawa mpaka yeye atoe fatawa. Wala taqta'u amran hatta yakuna huwa alladhi yahkumu fihi, na wala msilikate jambo, msilihukumu jambo kukata mpaka yeye ndiyo awe anahukumu ndani yake. Wayumdhihi, na ndiyo mwenye kulipeleka jambo hilo. Hadha Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika I'lamul Muwaqqi'in. Ushahidi mwingine barakallahu fikum kwenye Qur'ani juu ya kutokufaa kusema au kufanya bila ya ilmu ni aya katika suratu Nur aya 62. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami' lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha adab tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, haikasi vinginevyo waumini wa kweli ni wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wa idha kanu ma'ah, na pindi wanapokuwa pamoja naye, wanapokuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala amrin jami', katika jambo la pamoja, katika jambo ambalo limewakusanya watu wote wanatakiwa wawepo. Lam yadhhabu hatta yasta'dhinu, hawaondoki mpaka waombe ruhusa. Aya hii wameifanyia ta'liq maulama wetu al-Imam Ibn al-Qayyim huyo huyo rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu kile kile I'lamul Muwaqqi'in. Sasa ni juzuu ya kwanza na sahifa ya 58. Yaqulu rahimahullahu ta'ala fa idha ja'ala min lawazim al-iman annahum la yadhhabuna madhhaban idha kanu ma'ahu illa biistidhanihi fa awla an yakuna min lawazimihi alla yadhhabu ila qawlin wala madhhabin ilmiyin illa ba'da istidhanihi wa idhnuhu yu'rafu bidalalati ma jaa bihi ala annahu adhina fihi ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Ibn Qayyim anasema fa idha ja'ala min lawazimihi, ikiwa atajalia Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo yenye kulazimiana na imani. Fa idha ja'ala min lawazim al-iman, akijalia ni katika mambo yenye kulazimiana na imani, annahum la yadhhabuna madhhaban, kwamba wao hawatoki kwenda sehemu yoyote, idha kanu ma'ahu, pindi wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa biistidhanihi, isipokuwa kwa kumuomba idhni. Ikiwa hilo ni katika mambo yenye kulazimu iman, asema fa aula an yakuna min lawazimihi, basi min babi aula, ni bora zaidi iwe ni katika mambo yenye kulazimu imani, alla yadhhabu ila qawlin, kwamba wasichague, wasiende kuchagua kauli yoyote, Wala madhhabin ilmi, wala madhhabu yoyote ya kiilmu, illa ba'da istidhanihi, isipokuwa baada ya kumtaka idhini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kupata dalili. Ndio maana yake hapa. Wa idhnuhu yu'rafu, na idhini yake Mtume alayhi salam inafahamika bidalalati ma jaa bihi, kwa julisho ya yale ambayo amekuja nayo, ala annahu adhina fihi, juu ya kwamba yeye Mtume alayhi salam ameliruhusu jambo hilo. Idhini ya Mtume utaipata kwenye mafundisho yake. Yale mafundisho ya Mtume alayhi salam ukiyafuatilia utajua hili ameliidhinisha au hili hakuliidhinisha. Hizi ni baadhi ya adilla min kitabillahi azza wa jalla. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa ba'd. Katika khutba yetu ya kwanza tumejaribu kutaja baadhi ya adilla min kitabillahi azza wa jalla za kuthibitisha msingi tunaozungumzia. Katika khutba hii kwa ufupi sana kwa sababu ya muda, nitaje baadhi ya adilla min sunna juu ya msingi huu, barakallahu fikum. Kwa kuanzia nitawakumbusha wale wenye kusoma kutubul hadith. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi kitab al-i'tisam, al-i'tisam bil-kitab was-sunnah, ameuweka mlango muhimu sana kwa mada ambayo tuko nayo hivi sasa. Falaqad bawwaba al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihihi, ameuweka mlango al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake fi kitab al-i'tisam, al-i'tisam bil-kitab was-sunnah. Faqala rahimahullahu ta'ala, akasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, babu ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yus'alu mimma lam yunzal alayhi al-wahyu fayaqulu la adri au lam yujib hatta yunzal alayhi al-wahyu ولم يقل برأي ولا قياس لقوله تعالى بما أراك الله. Al-Imam al-Bukhari anatuambia huu ni mlango wa yale ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusalu, anaulizwa, mimma lam yunzal alayhi alwahyu, katika yale ambayo hajateremshiwa juu yake wahi. Fayaqul, anasema Mtume alayhi salam, la adri, sijui, au lam yujib, au yale ambayo hakuyatolea majawabu, hatta yunzala alayhi alwahi, mpaka ulipoteremshwa juu yake wahi. Walam yaqul bira'yin, na hakusema Mtume alayhi salam katika lolote katika ahkam kwa rai, wala qiyas, wala kwa qiyasi, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake ta'ala, bima araka Allah, kwa maana umeteremshiwa kitabu ili uwahukumu watu kwa yale ambayo amekuelekeza Allah, kwa yale uliyotumwa na kuonyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa rai yako. Al-Imam al-Bukhari kwenye tabwibu yake anabainisha na kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa katika yale ambayo hajapata wahi, anapoulizwa anasema la adri, na katika yale ambayo hakuyatolea majawabu mpaka ulipomjia wahi. Kisha akatolea mfano wa hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, asema al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa ta'liq, wa qala Ibn Mas'ud, na amesema Ibn Mas'ud, suila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani ruhi, kuhusiana na roho, fasakat, akanyamaza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta nazalat al-aya, mpaka iliposhuka aya wayasalunaka ani ruh. Lakini kabla ya hapo alinyamaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuwa na jawabu, kwa kuwa hana rai katika dini hii, anafikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na chochote anachokisema ni mafundisho anillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tabwibu hii ya Imam al-Bukhari na haya aliyoyataja hapa Ni ushahidi wa kutosha kwamba hatutakiwi kusema wala kufanya ila baada ya ilmu, kupata elimu ya haki min alkitabi was sunna, ndiyo useme ndiyo ufanye. Dalili ya mwisho kwa leo mina sunna, kwa sababu ya wakati, ma rawahu al-Imamu Abu Dauda As-Sijistani rahimahullahu ta'ala fi sunani min hadith Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasema Jabir, sikizeni makini hadithi hii na mafundisho makubwa, na ni kisa cha safari ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Jabir, kharajna fi safarin, siku moja tulitoka tukielekea safarini. Fa asaba rajulan minna hajarun, likampata mtu katika sisi jiwe, jiwe likarushwa huko likotoka likampiga yule bwana. Fashajjahu fi ala ra'sihi, na imekuja fi ra'sihi, fashajjahu fi ra'sihi ay fajarahahu, jiwe lile likampasua likamjeruhi yule bwana katika kichwa chake. Thumma ihtalam, walipolala wale alijiotea yule bwana, aliota usiku, kwa maana akapata janaba. Fa asabatuhu janaba, likampata janaba usiku yule aliyejeruhiwa. Faqala li ashabihi, akasema kuwaambia jamaa zake wenzie aliyenao katika msafara, hal tajiduna rukhsatan fi tayammum, na imekuja katika baadhi ya alfadh, hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum, je, inapatikana mnaipata kwangu mimi rukhsa ya kufanya tayammum? Kuna mlango wa sheria unanipa rukhsa ya kufanya tayammum? Yani anawataka fatwa, wampe fatwa katika hilo. Kaumia na kajiotea tayari, junub, ana janaba hapo alipo. Wale wenzie faqalu ma najidu laka rukhsatan, sisi hatupati kwako wewe rukhsa yoyote. Wa anta taqdiru ala alma, na hali ya kuwa wewe unaweza kuyatumia maji. Fatwa ikatoka hapo, maadamu maji wayaweza bwana, hatuna fatwa nyingine, oga kwa kutumia maji. Faghtasala famata, yule bwana akaoga akafa, ikawa ni sababu ya kifo chake. Wamempa fatwa ya kumwajibishia kuoga kwa maji, akaitumia fatwa ile akaoga akafa kwa sababu ana jeraha. Asema Jabir, falamma qadimna ala an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuliporudi sasa kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ukhbira bidhalik, na akakhabarishwa juu ya lile, akaelezewa tukio lilivyotokea. Faqala, mtume akasema, qataluhu, wamemuua. Yani kwa sababu ile fatwa yao, ile ni fatwa ya kumuangamiza mwenzao. Qataluhu, wamemuua. Qatalahumullah, akawaombea dua. Lakini ahlul ilm wanasema dua hii ina maana ya az-zajru wat-tahdhir, akawakemea, sio kwa maana akawalaani wale masahaba zake, akawakemea na kuwaonya vikali, akiwaambia ala saalu idh lam ya'lamu, basi kwa nini wasingeuliza? Si wangeuliza basi pale ambapo hawajui jambo, hawalijui, si wangeuliza kupata ujuzi zaidi? Fa innama shifaul ayyi as-su'alu, kwani hakika si vinginevyo tiba ya ujinga ni swali. Al-ayy al-jahl, tiba ya ujinga, pozo. Mjinga akitaka kupoa maradhi ya ujinga, basi dawa yake ni swali, uliza. Kisha Mtume akaeleza ahkamu ambazo itakiwa yule bwana azifanye nyepesi kabisa. Faqala alayhi salatu wassalam, inma kana yakfihi an yatayammama, kwa hakika ilikuwa inamtosha yule bwana kutayammam tu. Wa ya'sira, au imekuja au ya'siba, shakkun fi rawi, ay yarbita, na afunge tu ala jurhihi, katika lile jeraha lake, khirqatan, tambara, atafute kijitambaa ajifunge pale kwenye jeraha. Yamsahu alaiha, kama ataka kutumia maji atafuta juu ya kile kitambaa. Wayaghsilu saira jasadihi, na ataunawisha kwa maji, Ataudodesha maji mwili mzima uliobaki akitaka, lakini sehemu ya jeraha atafuta tu. Angeweza kufanya hayo kwa maana angetayammam moja kwa moja kwa kutumia mchanga au matayasar, na lau kama alikuwa na haja ya kutumia maji angefunga kitambaa kwenye jeraha lake, ile sehemu ya jeraha yenye tambara akafuta tu, yaamalu almasih, na sehemu nyingine akaitia maji, angesalimika na mauti yale. Fahadha alhadithu barakallahu fikum ni msingi mkubwa sana unatajwa na ahlul ilm katika mambo ya ilmu. Huwezi kuliendea jambo ila kwa ujuzi, na katika mambo ya fatwa ukuulizwa jambo ambalo huna ilmu nalo, sema sijui, kwa sababu kujibu bila ilmu kuna kuwapoteza watu. Sasa baada ya kuyasema haya machache katika adilla nyingi ambazo tumeziwacha, imebainika kwamba msingi waliouweka Ahlus Sunna katika al-islah ala wa huwa al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, nao ni msingi wa ilmu kabla ya kauli yoyote na kabla ya amal, ni msingi madhubuti. Kwa hivyo basi mjinga yoyote, na ni maelekezo ya ufafanuzi, mjinga yoyote au kwa lugha nyepesi mtu asiyekuwa na ilmu katika nafsi yake, basi hawezi kuwa ni muslih, hawezi kuwa ni msuluhishaji, mtu wa kuyatengeneza mambo. Alislahu barakallahu fikum la yataatta min aljahil, kutengeneza mambo yaliyoharibika haiwezekani kukapatikana kwa mtu mjinga. Ikiwa umeguswa na mambo ya dini, waona kwamba dini inaharibika, watu wanaacha mafundisho, Waislamu wanakengeuka, umepata hamasa ya dini, unataka uwarudishe Waislamu katika mstari wa sawa, miongoni mwa njia za islah watakiwa usome kwanza. Kwa hivyo soma kwanza, utaalamike kwenye nafsi yako, uifahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uingie katika mlango kufanya islah. Tunapozungumzia suala la kusoma, haina maana kwamba msome watu wote muache shughuli, msome muwe mashekhe na maustadhi na makhatibu. Likiwezekana hilo ni kheri, lakini mradi wetu si huo. Wapatikane baadhi ambao watatafaragh, watakaa kwa muda mrefu wakisoma kwa ajili ya jamaa zao, kwa ajili ya umma, kuuelekeza na kuufundisha. Lazima kundi hili lipatikane, na kazi yao ni kubwa na wana kheri kubwa hawa. Lakini Waislamu wengine wa kawaida wana wajibu wa kusoma elimu ya msingi, tunaita elimu ya kujitambua, wamjue Mola wao subhanahu wa ta'ala biasma'ihi wa sifatihi wa huquqihi, kwa majina yake subhanahu wa ta'ala na kwa sifa zake, na wamjue kwa haki zake. Lakini wamjue Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tarehe yake, shakhsia yake, wajue sira yake, lakini wajue utume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wajue kile ambacho katumwa nacho, sharia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali watu waufahamu Uislamu kwa dalili, ujue kuswali, ujue kufunga, ujue kufanya haji, ujue ahkamu za zaka, ujue ahkamu za al-bay' wa shira, hukumu za kuuza na kununua, mambo ya kibiashara, miamalat, uyajue yote haya, kwa sababu sheria inagusa kote huko. Kwa kutokujua inawezekana unataamal kwa haram, inawezekana unafanya kazi za haram, biashara za haram, miamala yenye shubha, huenda unaharibu kipato chako kinakuwa si kisafi kwa sababu ya jahili. Sasa hata kwa kutafuta wafanyabiashara, wafanyakazi, sijui wakulima, wafugaji, kutafuta kipato kunahitaji elimu ili ujue unachokifanya ni halali au si halali. Idhan nahusia sana hapa, wenye kufanya islah lazima wauzingatie msingi huu kwa mustawa wa familia, kwa mustawa wa mtaa na kwa mustawa wa jamii kama tulivyoeleza. Kadhalika katika nukta hii tunapenda kuyakosoa baadhi ya makundi, na haya tunayafanya sana. Tunawakosoa baadhi ya watu katika jamaat ambao wameukiuka msingi huu wa ilmu, Kabisa. Ka jamaati tabligh, kama kundi la tabligh nalitaja tu kupita, wao wameukosa msingi huu. Mu'dhamuhum, wengi wao katika jamaatu tabligh, nadhani mnawajua na baadhi yenu mmewahi kutoka pengine, niseme 80% kama sio 90, wengi wao ni jahala, ni watu wajinga. Ni mtu anakurupushwa maskani tu, maskini hajasoma, hajui chochote, aambiwa atoke. Atakaa nao msikitini siku mbili tatu, apewe vijitabu vya Kiswahili, Fadhailul A'mal, apitie hichi apitie kile. Ghafla baada ya mwezi mmoja, wiki mbili, naye ni mzungumzaji, anasimama na kulingania, anafikisha kalima kwa umma. Da'wa hii wanaifanya tabligh kama wanavyosema ahlul ilm, wanakiuka msingi huu. Watu wasomeshwe, watu walinganiwe katika misingi ya ilmu. Sasa wengine tayari akishatoka akaiba mitungi ya gesi, masufuria, magodoro, akaenda huku na kule, aona tayari hii ndiyo da'wa. Na kwa kitendo hiki pana watu wanaidharau ilmu, na wengi katika a'dha au wafuasi wa jamaatu tabligh wanafanya tazhid katika mambo ya ilmu, wanadharau ilmu sana na wanawadharau wasomi kwa lugha zao za kurusharusha tu. Hawa wasomi waliosoma wako wapi sasa? Kazi hii ya kalima inaharibika, wasomi wamekaa misikitini huko hawapo, bora tutoke sisi. La, si kweli. Wasomi wa haki wanaifanya kazi, na ikiwa wamezembea hawafanyi kazi yao, wana hukumu yao kwa Mola wao. Wewe ukitaka kuifanya kazi ile ya Mtume alayhi salamu ya da'wa, fuata utaratibu, taallam, soma, kaa ujifunze, ujue, alafu ufanye da'wa. Sisi tunapenda watu wenye kuhamasika kwenye mambo ya da'wa, akapata hamasa, mwingine akalia, da'wa inaharibika. Naam, tunapenda hayo machozi, ni mwamko mzuri huo, ni hatua nzuri hiyo. Hatua ya pili, tafuta markazi ya elimu usome, usijipachike ukubwa na majina yakakudhuru wewe katika mambo ya elimu. Kaa usome, utaifanya da'wa kwa weledi na kwa misingi yake. Kwa hivyo tunawakosoa watu hawa na mfano wao. Wako wengi jamaa wa mihadharati hawa. Zamani ilikuwa wakitumia mihadhara ya Bible, hawajui chochote katika sheria, pengine wanafahamu sana mistari ya Biblia, lakini wallahi wengi wao walikuwa hawajui dini kabisa. Na wakiulizwa maswali ya Kiislamu kwenye mihadhara yao, majibu ni ya kuumiza. Wanatoa majibu ya kuwapotosha watu kwa sababu ya hawana elimu, hawana cha kujibu. Wao wameona da'wa ni kuhifadhi mistari ya Injili, mistari ya Taurati, Agano Jipya, sio Agano la Kale, tayari wanafanya da'wa. Tulikuwa nao sana hawa, makundi mengi mengi, na wahadhiri wa Bible wakaonekana ni mashehe wakubwa, wakija msikitini humu maskini wanapewa vinara wazungumze, lakini hawajui dini. Ma yaarifuna alquran wama yaarifuna alaqida wama yaarifuna sharia, wanachokijua ni baadhi ya mistari ya Bible, na wamefanya ndio msingi wa da'wa yao. Tuliwahi kuwazungumza hawa na kuwakosoa. Hawa wameukosea msingi huu. Wenyewe wanajiona wanafanya da'wa. Hakuna watu wanajiona wanafanya da'wa na wanafanya islah kama walinganizi wa Bible, lakini msingi wa elimu ya dini wameukosa. Sio mbaya kuwa na maarifa katika haya mambo ya Bible na vitu vingine, lakini ule msingi wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Qur'an was Sunna, lazima ufahamu. Wao hawakuwa na elimu hiyo. Wamesemwa, masha Allah, ahlus sunna hawajawaacha. Sasa hivi wamebadilika kidogo. Iko dawa ya Bible lakini imechomekwa, imetiwa mbwembwe sasa hivi na utabibu. Wale wazee siku hizi wamehamia kwenye madawa, wanatembea na madawa kita madawa ya kisunna, lakini waona wanafanya dawa. Sasa huu ni ujasiriamali mwingine ambao si mada yangu. Kadhalika vikundi mbalimbali vya vijana ambao wana hamasa ya kusaidia watu, kusaidia jamii, vikundi vya wakina mama na wakina dada, kama hapa Tanga viko vingi tu na baadhi ya mikoa mingine, wanasaidia mayatima, wanasaidia wajane, wanapita mahospitali huko wakigawa michele, wakigawa uji, wakigawa kadha, wanaona wanafanya islahi kweli kweli, lakini wallahi wengi wao hawajui hata kusoma Qur'an. Sasa hizi kazi za kijamii hizi si mbaya, saidieni hayo, Lakini ikiwa mnaamini eti huo ndio msingi wa dawa, mkabaki kuwa ni wajinga, mtagawa uji miaka 60 na hamtoweza kumfanya mtu awe salafi. Mtagawa michele, mtagawa maharage, mtagawa nguo, na watu hawatopata dini. Hizi ni njia wanazitumia al-Yahudi wa Nasara na watu wafuasi wao kama Shia na wengineo. Ahlus Sunna na misingi ya ilmu. Kwa hivyo fanyeni hayo mnayoyafanya, lakini hakuna islahi ila kwa ilmu. Mimi ninayataja haya kwa sababu wenye kuyafanya haya wenyewe wanajiona wanafanya dawa, na huenda wakawabeza watu wenye kusoma kwa sababu tu ya kugawa uji. Kwa maadamu wanatoa uji wa ulezi hospitali zote za wilaya ya Tanga, wanafanya kazi kubwa kuliko hawa tulabu ilm wenye kusoma sheria. Tunawajua baadhi wenye fikra hizo, sio sawa. Lazima muitukuze ilmu, muwatukuze watu wa ilmu, na nyinyi wenyewe msome na muamini kwamba njia ya mabadiliko lazima ilmu. Idhan adhabitu athani, adhabitu thalith afwan, min dawabit al-islah inda ahli sunnah al-ilmu qabla al-qawl wal-amal.